Karibu sana mtazamaji wa Simba Fans TV popote pale ulipo. Mimi naitwa Abdallah Abdallah, nyuma kamera Michael Isaya hana baya. Ameendelea kukupa kile kilicho bora siku zote kama ambavyo amekuwa akifanya. Nikukumbushe tu tunapewa nguvu kubwa sana nao KB Bricks Group of Company Limited, ABC Imperial, Auto Medali, Printer Service Support na Oraimo. Hao ndo ambao wanatupa sisi jeuri ya kukupa kile ambacho tunastahili kukupa. Niko maeneo haya ya Kariakoo ndani ya jiji la Dar es Salaam katika mitaa hii ya Msimbazi ambapo kuna duka la vifaa vya michezo vya Simba Sports Club. Sehemu hii imependeza kwa nyekundu, nyeupe na blue kama ambavyo unaona pembeni yangu kwa kweli ambayo umeendelea kutufuatilia. Simba Sports Club wamezindua rasmi jezi ambazo zinaenda kutumika kwa ajili ya michuano mikubwa, michuano yenye thamani kubwa barani Afrika, michuano ya kipekee, michuano ya kwanza ambayo inaenda kuzinduliwa katika dimba la Benjamin William Mkapa siku ya tarehe 20 mwezi wa 10. Ni siku ambayo Simba wanaenda kukutana dhidi ya National Al Ahly kutoka pale nchini Misri. Ni siku ambayo kila Mtanzania, kila mwana Simba, kila mwana michezo anaisubiri kwa hamu kweli kweli, na sisi wanahabari pia tunasubiri kwa hamu kweli kweli kuona nini Simba Sports Club wanaenda kufanya siku hiyo. Kuelekea siku hiyo, kama ambavyo nimekwambia, Simba amezindua jezi rasmi katika maeneo ya Serena Hoteli ndani ya jiji la Dar es Salaam. Niko hapa ndani ya duka la Simba ambalo limejaa vifaa vya michezo kutoka ndani ya Simba Sports Club. Kama ambavyo unavyoona hapa kuna jezi mbalimbali, kuna KFC, lakini kwa juu pale naona baadhi ya wachezaji wa Simba ambao wanakitumikia kikosi kwa msimu huu. Mohamed Musa, Kenneth Juma, Musa Piri, na Duchu, na wengineo wengi ambao wanaendelea kuonekana. Lakini nikiangalia kushoto kwangu Saido Ntibazonkiza pale ameendelea na tabasamu lake kubwa kweli. Jose Luis Miquissone akiwa amerejea kutoka National Al Ahly, kijana huyu Hussein Kazi, Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, kipenzi cha wanasimba, akiwa ameshikilia masikio yake kuashiria kwamba mnanisikia au siwasikii. Lakini Captain John Raphael Bocco akiwa amekunja ngumi yake ile kuonyesha nguvu ile ambayo wanasimba amekuwa nayo. Lakini pia Musa Piri kama kawaida hana baya. Huyu nikupe tu historia, wiki iliyopita aliwafanya wanasimba kuondoka na vicheko pale katika dimba la CCM Liti. Kama ambavyo nimekuwa wa mnyama umezinduliwa rasmi kwa ajili ya African Football League kama ambavyo unauona Michael Isaya waonyeshwa na Simba, uzi wa Simba umezinduliwa rasmi pale katika maeneo ya Serena Hotel kwa ajili ya michuano ya African Football League ambayo kwa mara ya kwanza yanafanyika ndani ya bara la Afrika. Lakini ni Simba Sports Club dhidi ya National Ahly wakienda kuyazindua mashindano hayo ambayo yanatarajiwa kuleta ugeni mkubwa sana ndani ya Tanzania. I mean kwamba inatarajiwa pia cabinet ya shirikisho la soka la mpira miguu duniani FIFA ikiwepo pale katika dimba la Benjamin William Mkapa, lakini cabinet ya shirikisho la soka barani Afrika ikiongozwa na Motsepe ikiwepo pale katika dimba la Benjamin William Mkapa ambalo limefanyiwa maboresho makubwa kweli kweli, takriban miezi mitano likiwa halijatumika kwa ajili ya kusubiria siku hiyo ya michuano mikubwa, michuano yenye thamani zaidi barani Afrika, michuano ya kipekee, michuano ambayo ni mabingwa pekee, timu kubwa pekee ambazo zimechaguliwa kushiriki ni timu 8 tu ndani ya bara la Afrika: Simba Sports Club, National Al Ahly, Esperance de Tunis, Wydad Casablanca. Niko na mashabiki wa Simba wakiendelea kujichagulia uzi huu. Nataka nizungumze nao mawili matatu kuhusiana na huu uzi bana. Mjomba, hebu njoo kwanza. Mbona unaogopa mwana Simba? Ona mambo vipi?
Poa poa poa.
Uko poa?
Niko fresh.
Naona mapema, kitu gani ambacho kimekuvuta hapa ndani ya duka la Simba mapema hii?
Ni kutokana na uzi mpya, ni uzi ambao nimeuelewa, ni mzuri sana.
Kwa hiyo hapa umejichagulia, hebu waione kwanza. Hii ndio ambayo imekuvutia.
Ndio, hii rangi nyekundu imenivutia sana.
Uzi unadhani kwa hadhi yake, namna ambavyo unauona unabeba hadhi ya michuano mikubwa ya African Football League?
Ni uzi mzuri na unabeba, unaona hadhi.
Una hadhi.
Yeah.
Kwa hiyo hii nyekundu ndio imekuvutia wewe. Lakini bana mtazamaji wa Simba Fans TV, hapa watu ni wengi kweli kweli, wakiendelea na nini. Lakini kabla sijaendelea kuzungumza na mashabiki hapa ambao wako ndani, nataka nizungumze na miongoni mwa wauzaji ambao wako hapa ili kujua utaratibu upoje na lakini mashabiki wamejitokeza kwa namna gani. Bwana, mambo vipi mzee?
Safi, habari yako?
Da bwana, mimi niko poa.
Sawa.
Vipi mashabiki hapa tangu kuzinduliwa kwa jezi?
Mashabiki wanaingia kwa wingi, maana wameukubali uzi, kwa hawana mashaka na uzi wao, maana Sunderland wanamwamini, kwa wamewatolea jezi nzuri, uimara kabisa.
Ndio. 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 Mimi nataka twende kwanza tuonyeshe huu uzi na kwa namna ubora ambao mashabiki wamekuwa wakiuzungumza.
Mashabiki uzi wenyewe ndio kama huu hapa, mashabiki wenyewe wameupokea kwa ubora zaidi, maana Sandaland hajabahatisha kitu, kwa ametoa jezi quality, ubora, uimara wa hali ya juu kabisa.
Yes. Na kwa wale ambao labda hawafahamu bei ya hii jezi ambayo imetoka leo hii, labda jezi moja inapatikana kwa kiasi gani, lakini pia kwa wale ambao wanahitaji kwa bei za jumla waje na kiasi gani?
Bei yake jezi moja ni 45,000 kwa wale ambao wanachukua kwa jumla, bei yake 35,000.
Na 5. Ndio.
Kwa wanakaribishwa. Kwa bei ya jumla inapatikana kwa Sunderland Tower pale, kwa ndo jezi zake zinapatikana jumla, ila rejareja hapa hapa Msimbazi jezi duka la Simba.
Ndani ya duka la Simba ili za jumla hakuna.
Hapana, hapa ni rejareja tu kwa 45,000.
45. Na kwa namna ambavyo mashabiki wamekuwa wakija hapa, ni uzi gani ambao wameupokea kwa wingi sana
Kwa uzi ambao wameukubali mwekundu.
kama wewe ambavyo umevaa?
Wameukubali uzi mwekundu kama huu.
Na wewe ni mnyama au?
Mimi mwenyewe mnyama.
Haya basi mimi nikuache, lakini na yupo hapa mama, nataka nizungumze naye mawili matatu kuhusiana na jezi hizi ambazo zimetolewa. Mama, asalamu alaikum.
Alaikum salam, vipi hali?
Salama kwema.
Kwema.
Naona kiyoyozi hapa mdogo mdogo kama mambo ya Simba vile.
Watu wa Simba wanapenda starehe sana, wanapenda raha na tunazidi kuwapa raha.
Wewe ni Simba?
AC kama unavyoziona zipo nyingi kama 6, kwa sababu duka lenyewe kubwa, kwa hiyo wateja wanaingia wengi, lazima weke huduma ya kutosha.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Kwa namna ambavyo jezi zimezinduliwa na mashabiki wanavyokuja, maneno machache ambayo umepata kuyasikia kutoka kwa mashabiki, jezi hizi ni za namna gani?
Mashabiki wote wanaoingia hapa wa Simba wanasifia jezi. Jezi ni nzuri sana, material ni nzuri, yani jezi kila mtu akilishika anasema material ni original kabisa.
Ndio. Uzi umependeza.
Uzi umependeza na kila anayevaa anapendeza. White na red haimkatai mtu, lakini na ikiwa nzuri zaidi inakuwa hatari.
Bwana. Ndio. Bana, white na red haimkatai mtu, na ikiwa nzuri zaidi inakuwa hatari. Mtazamaji wa Simba Fans TV, tupo hapa ndani ya duka la Simba. Pembeni yangu hapa kwa juu kuna kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kinaenda kuitumikia klabu hiyo kwa msimu wa 2023-24. Msimu huu ambao Simba wanashiriki michuano mikubwa barani Afrika, michuano pekee, michuano ya kwanza kuanzishwa ndani ya bara hili ambayo awali ilikuwa inaitwa African Super League, lakini kwa sababu za kibiashara, sababu za udhamini imepelekea kuitwa jina la African Football League ili kuakisi kile ambacho Waafrika tunakifanya. Mtazamaji wa Simba Fans TV, naendelea kukupa mambo mbalimbali kutoka hapa ndani ya duka la Simba. Tofauti na jezi, pia kuna scarf mbalimbali ambazo kama mwana Simba ukiwa umevalia, ukiwa na jezi yako basi mambo yanakuwa bulbul, unakuwa unapendeza. Lakini kuna polo hizi hapa, hizi kama ambavyo unaona form 6, kuna track mbalimbali ambazo wewe kama mwana Simba pia hupaswi kuzikosa. Bado niko ndani ya duka hili, lakini mashabiki kama ambavyo mama amesema pale wanajitokeza kweli kweli, na nyekundu na nyeupe haimkatai mtu. Niko naye hapa Faza akiwa anaendelea kujichagulia bana. Tumezungumza? Hatujazungumza. Bwana, mambo vipi?
Fresh hali vipi?
Mbona hujachangamka na leo sikukuu naona mambo mapya?
Nimechangamka, uzi mzuri, uzi mkali.
Umeuvaa?
Kuvaa.
Hebu uvae bana niuone ukiwa ndani ya mwili wa mwana Simba. Mimi nataka niuone. Mwana Simba bana, hebu pendeza kwanza. Pendeza tuone. Bana, sasa uzi umekaa.
Ndio.
Uzi umekaa. Hapa naona Simba vs Al Ahly, lakini naona robo finali, quarter final, naona African Football League. Wewe kama mwana Simba kuona timu yako ikienda kushiriki michuano hii mikubwa na kipekee barani Afrika, kwanza unajisikiaje?
Najisikia furaha tu.
Unajisikia furaha?
Ndio.
Kwa nini furaha wakati Simba imeendelea kucheza michuano mikubwa?
Furaha kwa sababu tunashiriki mashindano ambayo makubwa ni ya kwanza kwa Tanzania na kwa Afrika mzima.
Ndio. Ndio. Kwa Afrika.
Ndio, hamna timu nyingine zaidi yoyote zaidi ya Simba kwa Tanzania hii kushiriki.
Ndio. Yes. Kwa namna ambavyo unaiona timu yako, unaamini kwamba unatoka robo finali kuelekea nusu finali ukimtoa Al Ahly?
Uhakika nao.
Uhakika huo unao?
Ndio.
Ndio, eh?
Yes.
Haya bwana, mimi sitaki kuzungumza mengi sana. Pembeni yangu hapa pana dada naye amekuja. Dada, mambo?
Poa, niko poa.
Uko poa? Unaitwa nani?
Naitwa Lucy.
Lucy, ni mwana Simba?
Kindaki ndaki.
Kindaki ndaki. Unatokea tawi gani wewe?
Mimi niko Mlandizi, bado kule hatuna tawi lakini tunapambana.
Mnapambana ili mpate tawi.
Ndio.
Mnakosa bonanza, kuna mashindano siku ya Jumamosi hapo ya bonanza.
Mi niko kwenye Simba makao makuu online. Actually ndio tunapambana, tuunganike, tunaelekea taifa.
Kwa hiyo Jumamosi utakuwepo pia.
Nipo Coco Beach ya, nipo.
Coco Beach.
Yeah, ndio maana nimekuja kuchukua jezi yangu mpya hapa.
Kwa nini? Usiniambie. Hebu ukachague jezi hapo niambie ipi ambayo umeipenda kati ya hizi nyekundu na nyeupe ambazo zimetoka. Kwanza umetoka kwako rangi gani ambayo wewe unaisema?
It's my favorite color is white.
White.
Yeah.
Kwa hiyo leo
Nimekuja kumchukulia mume wangu na mimi mwenyewe.
baba mtu naye Simba.
Si familia nzima, yani mpaka watoto, wajukuu, vitukuu wote ni Simba.
Simba. Haya, kuelekea mechi yako tarehe 20 dhidi ya Al Ahly, wewe unaionaje huo mchezo?
Lazima akae.
Akae.
Lazima akae. Mbele ya Simba.
Jioni hiyo unaitoa wapi?
Tuna kikosi kipana, tuna Robertinho pale, mzee wa objective. Lazima akae.
Wewe unapenda objectives au unapenda mpira mzuri?
Mimi sasa hivi napenda objective kwa sababu bila objective hatuwezi kufanikiwa. Lazima tuwe na malengo alafu ndo tunafanikiwa.
Kwa hiyo wewe watu wacheze kokoto, wacheze matofali, matokeo.
Chochote. Matokeo tu. Sisi kwetu matokeo tu na tunayapata.
Kwa hii objective naamini kwamba Al Ahly anakufa.
Lazima afe. Wenyewe kwa wameanza kutetemeka tayari.
Wanatetemekaje sasa?
Si unaona sasa hizi, oh, mara huyu asende huku, huyu asende kule, ni kote huku ni kumwogopa Simba.
Simba anamtisha Al Ahly kiasi.
Simba ataunguruma kwa Mkapa.
Hebu kwanza mimi nataka kachague jezi pale afake utuonyeshe jezi ambayo wewe umeipenda. Tuonyeshe. Bwana, mtazamaji wa Simba Fans TV, hao ni mashabiki wa Simba akiendelea kuchagua jezi ambazo nini. Bana, mtolee jezi dada hiyo ambayo amesema yeye ameipenda. Tumuone akiwa ndani ya uzi wa mnyama. Kama ambavyo unavyoona wana Simba, muda mchache tu tangu kuzinduliwa kwa jezi hizi kwa ajili ya michuano ya African Football League hawajalala, wamejitokeza hapa ndani ya duka lao hili, duka kubwa, duka ambalo linapendeza ukiangalia ni nyekundu, nyeupe, blue tu za Simba Sports Club, cape mbalimbali, lakini pullover za Simba wakiwa wanapendeza kweli kweli ndani ya uzi wa mnyama. Mimi nilitamani kumuona sana mdada akiwa amependeza na hii jezi yake nyeupe. Michael Isaya, naomba niongee na kaka huyu dada avae hii jezi ya Simba aone kwamba wana Simba vile ambavyo jezi hizi zinawakaa vyema. Mambo hayo, mambo ya Simba bana. Simba haijawahi kupoa, Simba haina baya, Simba haina kazi mbovu. Kwa kushirikiana naye Sandaland the only one, hakika anawavesha kile ambacho wana Simba wanastahili kulingana na ubora wao ambao wamekuwa nao kwa miaka yote. Dada yake anaivaa jezi yake. Michael Isaya, dada ameshapendeza na jezi ya Simba. Naomba iwe ni mfano kwa wengine ambao mpaka sasa hivi hawajafika hapa ndani ya duka hili la Simba, lakini pia sehemu nyingine zozote ambazo unapatikana uzi huu. Dada amependeza kweli, mashallah. Uzi wa Simba umekaa mahala pake. Simba ni nzuri bana, na pia wana Simba pia ni wazuri kama ambavyo uzi huu umetoka. Wala mashallah. Umependeza. Hebu unajisikiaje kwanza? Natamani nirudie hii African Football kwako mwana Simba, wewe kama mwana Simba unajisikiaje na hamu yako kushuhudia Simba?
Najisikia furaha sana, furaha sana kwa sababu kwanza ni mara ya kwanza tunashiriki, alafu ni Simba ndio inakuwa ni mechi funguzi.
Ni mara ya kwanza unashiriki, kwani kwa awali alishakuwepo?
Yaani Simba ndio mechi, ndio mashindano ya kwanza.
Kwa hiyo wewe ndio wa kwanza.
Yaani ndio sisi ndio wa kwanza, yani tuseme ndio kama ndio tuseme ndio kama ndio mwali, yani tunamfunua.
Kumbe. Na mwali, yani nyinyi Simba ndo yani mnaanza.
Tunazindua leo.
Kwa hiyo itakayokuja hiyo ni ile sandaka haya wasema jamaa.
Hao watakao kuja hao sisi tushapita huko.
Mshapita. Asante sana.
Asante.
Bana mtazamaji wa Simba Fans TV, hao ni wana Simba ambao wamejitokeza hapa kwa ajili ya kujichukulia uzi huu kwa ajili ya African Football League. Kwa kweli hakika uzi ni mzuri, uzi unapendeza. Nikukumbushe tu, mimi naitwa Abdallah Abdallah, nyuma kamera Michael Isaya ameendelea kusimama vyema siku zote kuhakikisha kwamba wewe unapata kile ambacho unastahili kupata kutoka hapa ndani ya Simba Fans TV. Nikushukuru kwa kuendelea kutufuatilia muda wote. Nikukumbushe tu kusubscribe, like na comment kile ambacho tunachokifanya. Nikutakie utazamaji mwema Simba Fans TV na kwa heri.